Crazy Rocket now available on PMBet.
Classic baby.
Kodi za Kitaa.
Bwana, leo tunakutana tena kwenye Kodi za Kitaa. Niko na ndugu yangu hapa kama mnavyomwona, ana baya tajiri kapoa. Mimi nataka nikwambie kitu. Hivi kwani wanaume wa Makumbusho wana nini? Eh?
Labda jinsi walivyo vile smart nini, ndio maana wamehit. Ila kikubwa si wanauzaga simu, tunasikia wanaume Makumbusho wote ni wauza simu.
Mimi mwenyewe nasikia hivyo hivyo, lakini wanapondwa sana watoto wa kike. Kwani wana vitu gani?
Mimi ndio hivyo kama nilivyokuambia, mimi ninavyojua mimi. They are so smart. Ndevu zile.
Wana hela.
Wana hela. Wanauza iPhone.
Bwana, hebu ngoja tukawasikie wao wenyewe wanaume Makumbusho wanasemaje au unasemaje?
Tuende tukawasikie wenyewe.
Lakini bila kusahau michongo iko pale pale ya PMBet. Kwa hakikisha tu unajisajili nao pmbet.co.tz ukajishindia zako gari na pesa
taslim. Si ndio?
Yeah.
Au unataka kusemaje pesa nyingi?
Pesa nyingi, maneno kidogo. Bwana, hebu tena Makumbusho tukatembee.
Ni kweli, ya, ni kweli. Ya, ni Na imani hata kwenye professions zingine unajua inategemea tu na aina ya kazi, na hakika hata kwenye magari huko wapi wapi, yani ni kawaida yani, si unajua watoto wazuri wanapenda vitu vizuri.
Nyie rahisi sana kupata watoto wake. Okay, neno moja kwa wateja wako.
Sina, asante.
Hauna neno kwa wateja?
Hiyo si hiyo.
Business ni hivyo tu, watu wameshajiweka wako smart, afu wengine nafikiri pia watu wengine
Lakini na nyie wanaume Makumbusho inaonekana kwamba nyie mnajinadi sana, yani hakuna kama nyinyi, yani wauza simu kama nyinyi hapa Tanzania kama Makumbusho.
Hamna kujinadi, sema tu soko la iPhone kubwa liko Makumbusho.
Ni kweli kwa sababu nature ya biashara pia inatuweka tu hivyo. Kwa sababu watu tunaowauzia simu ni watu wa aina fulani. Ushaelewa? So ili kufanya biashara na mtu wa aina fulani itabidi wewe mwenyewe uonekane wa aina fulani.
Okay.
Yeah.
Uonekane smart.
Uonekane smart. Kwa sababu hata mnembo mwenyewe pia akikuona uko smart inakuwa ni rahisi. Mbali na kwamba issue za biashara hii inaongezea sio nafanya nini. Nimekuwa nimekufanyia fanyia ujanja tu kwa sababu inawezekana mimi simu unaoniletea wewe nikaivalue kwa zero. Alafu nikakuuzia bei ile ile.
Okay.
Aya, ambayo kwa hiyo mwisho siku kama umejiona nili hata wewe mwenyewe pia lazima labda una interest na mimi. Kwa sababu siwezi nikasema bwana mimi nakupata kama hujanitaka inakuwa vipi?
Sifa zao kusema kweli mimi naona tu kama mimi nilikuwa nao hapa majirani naona tu wastaarabu. Hivyo.
Hawapendi watoto watoto.
Sijui kila maana siwezi kumchunguza mtu.
Wewe uko busy.
Kama wanapenda watoto ni kila mtu ni huruka yake, mwingine labda ndo, yani kila mtu na huruka yake.
Labda mfano labda kuuza simu. Mimi misha zangu mimi za dread, nafanya dread. Hata wanangu za simu wengi tu. Kwa hiyo ina maana pale kuna simu za used na kuna simu mpya. Na kuna simu mbovu yani. Kwa hiyo sasa issue inakuja yani labda kununyie. Kwa washikaji, mimi nataka simu labda macho matatu, sina hela hii, umeona?
Tumalizane nini?
Ehe, yani nakuwa kimya kimya. Na kwa sababu unajua vipi unajua? Labda muuza simu kamuona mtoto mzuri labda kakuona wewe after una kitu na maana swaga gani hiyo? Fresh kakuelewa, lakini da kwa sababu mwenyewe una shida zako nini unataka macho matatu nini. Hata unakuta ile simu ile inakuwa
Inakuwa sababu used, okay.
Yani used hata unakuta ni mbovu. Kwa ina maana sawa wewe bwana mimi nataka simu mimi hapa fresh nakupa. Lakini kwa wewe utaiona mpya. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo inakuja kuuma vipi siku mbili siku tatu umeitumia hapa ndo unaona zeshen simu nini ndo mwisho wa siku ndio umemind.
Kwa hiyo hapo unakuwa umelelewa na simu nayo mbovu jamani, umeelewa tena.
Ndio maana picha linakuja bwana.
Ndio maana mnaonekana nyie matapeli. Yaani ndio unalielewa sasa kwa picha linapokuja.
Umeona? Lakini issue mikazo, kama ukikaza unajua Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu anaweza kukunyima njia siku tatu.
Kabisa mwanangu.
Umeona? Kwa ina maana sasa hapo mikazo kwako wewe Mimi ngoja nikaze hapa nitapata tu. Hata kama nitachelewa nitapata.
Ngoja niweke 2000 mbili.
Oh, nakwambiaje, uvumilivu tu. Na Mungu mwenyewe anajua kabisa huyu ana jambo lake, ngoja nimpime.
Una ushauri ya kwamba wanadada waache kujirahisisha wanapokuja madukani kununua iPhone, si ndio maana yake?
Nakwambia ni bora umeki 200 200 ile pale hata kwa mwaka Mwaka si namba.
Itimie yenyewe.
Kwa wanaume wa makumbusho sio nini?
Sio matapeli.
Mawinga wapo hata Kariakoo ukienda kila duka hapo utakuta.
Lakini huko amezidi.
Ila sasa huku unaambiwa winga ndo anapendeza kuliko hata mwenye duka. Yaani kuna muda hata mwenye duka hayupo hata mwezi, miezi miwili. Si ndio?
Ni kawaida tu.
Alaikum salam.
Ala hatufa wala?
Najichetua.
Wayonda.
Tauliza najichetua.
Ana ajichetua wapi bana? Mimi PMTV wa Allah wasalla andafa.
Tafanya mambo mazuri taitwa nini? BMT. Bado kwa PMTV. Najua niondoka zamani. Naam. Muhimu si jinsi wanavyojiweka. Yaani wanajiweka mwekaji fulani hivi wanaona kama vijana wa kileo. Yaani kimakumbusho zaidi.
Sasa inasemekana pia wanaume wa makumbusho hawana hela. Wao unasemaje tena?
Ni kweli ya inavyosemekana, yani ni kweli inavyosemekana.
Wewe unaipokeaje?
Hiyo na accept. Si ujanja ujanja, anaweza kawa Kiswahili kingi anaongea, kumbe kapiga tu vibiskuti na juisi vyake, asubuhi imepita, mchana huyo hapo.
Okay.
Hao bebezi wakiwapata manake hawana cha kuwaonga zaidi ya iPhone. Yaani kama uko kwenye iPhone kwamba wewe bana mimi nataka hii hapa na 400,000, ongezea 200,000, ukuta anakubadilishia ni ile ile, anakufanyia tu mchakato mchakato, unampa na anakukula, mnasepa. Da.
Ndio inavyokuwa.
Sasa wao una ushauri nini kwa hao mabinti ambao baadhi yao inasemekana kwamba wao wenyewe kumbe wanajirahisisha, ndio maana hiyo hali inawakuta, wanauziwa simu na wao wanabebwa. Una ushauri nini kwao?
Kikubwa asikurupuke tu, yani hawatakiwi kukurupuka. Mambo sasa hivi yani anajulia, yani mambo yako wazi. Kama mtu hana kitu, ukikaa naye tu siku mbili siku tatu, unajua kabisa huyu shetani ana chake.
hana kitu,
Kwa mchumba unakuta una bezi na Yesu Kristo.
Na wanaume wa makumbusho na ushauri gani kwao?
Wasifeki tu, waishi lile.
Sasa siku hizi unajua hata bila kufeki mtu utoboi. Yaani kuna eneo inabidi ufeki tu, yani una jinsi, yani inabidi ufeki ili ule maisha.
Ukifeki sana mwisho wa siku ndo kama hivyo mitandaoni namna gani unasikia sio mafuta nini, utajua ndo iko hivyo.
Kwa wanaume wa makumbusho si nini?
Wasifeki, tuishi lile.
Bwana, naomba jitambulishe mwenye jina lake nani vile?
نعم، أنا الاسم الحبيب عندي جئت من فين جئت دار السلام، رجل من الناس كما أبو نواس نعقل من نعديسنا كباس كيشوف ماسا كلاسيك.
Hebu tutambulishie PMTV kidogo.
Limadha tuajibu mushkila fi التلفاز؟ Wewe kwa nini napata tabu katika television? Li Tanzania inakuwa na television moja PMTV, tapatikana kwa habari kila yaumi.